Warahmatullahi wabarakatuh. Alafu chairman unaongea sana mpaka muda umeisha, mada yote sasa sijui nitaitoa saa ngapi. Unaonaje tukae mpaka saa 3 usiku? Nani na nani wanasema tukae? Anasema kwenda huko mpaka kieleweke leo. Kwanza ukisilimu utakuwa mzuri sana. Ngoja nikuonyeshe sasa Nabii Muhammad. Kwanza mpe maiki. Kitaalamu utabiri huwa hautaji jina.
Unajua kile kichwa ukanipa siku ile.
Sawa.
Nini? Kile kichwa.
Sawa?
Anaweza kutajwa jina.
Kichwa.
Hata Yesu pia hakutajwa.
Kile kichwa ukanipa kile cha kuwekea simu.
Jina
Kwa hivyo if you are looking Biblia, maandiko ya Biblia ni Taurati, Zaburi na
Ulinipa siku ile niliweka pale kwenye gea kwa sababu nilikuwa naendesha gari.
na Injili
Sasa hakionekani.
kipindi hicho Muhammad ashakuja bado, eh?
alikuwa bado. Yeah.
Kwa hivyo tusitarajie jina, ila zitakuja aya zinatoa tu ishara na sifa zinazoashiria kwamba huyo mtu atakuwa hivi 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 hivi. Baadaye atakapotokea jina ndio litakuwa limetajwa sasa, kwa sababu tayari mwenyewe ashafika. Sasa nataka kurejesha katika historia ya Biblia. Huyu Ismaili huyu kizazi chake ndio alitoka Nabii Muhammad. Na wewe nafikiri umetaja Yakubu na Isaka, Ismaili ukamweka
Sikutaja mwalimu Yesu mwa aya kwa.
sawa, ndio hiyo, ndio hoja yako hiyo.
Eh? Yeah, naye kutaja.
Mbona unapeana hoja kisha unasema sijaitumia? Mbona unakuwa mwoga?
Nimetoa haya naye kutoa jina Ismail.
Sawa, sijakataa, sijakataa. Kwa hiyo hoja yako ni kwamba ulikusudia pale kwamba Ismail hana nini? Hana nafasi katika unabii. Sawa?
Kuna kitabu ya
Haya, mpe huyo 25:13. Huyu Ismaili Mwanzo 25:13. Kwa sababu aya aliyoitoa Shabani imesema Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Mwanzo 25:13. Mpe mic. Kwa hiyo Ismaili alikuwa ni mtoto wa nani pia?
Ibrahim.
Wa Ibrahimu, eh?
Yeah.
Na Biblia imeandika hivyo kwamba alikuwa na watoto wawili.
Mwalimu, Biblia unasoma ulitoka wapi?
Sawa.
Kutana Biblia, maana kasema tumie Qur'an.
Mimi sina shida, I have no problem. I have no problem. Aya imetolewa na reference iko ndani ya Biblia. Ibrahimu alikuwa na wana wangapi?
Mwalimu, ni kama tutaelewana pale. Biblia unaiamini, kitabu cha Mwenyezi Mungu unaiamini.
Sijakataa.
Unaiamini.
Aya aliyoitoa huyu ameitoa kwenye kitabu gani?
Nasema ndio.
Mimi sikatai.
Unaamini Biblia ya Mwenyezi Mungu.
Naamini kwamba hicho mimi nikiamini Biblia mpaka kwanza nikichunguze kile kitabu cha, kwa sababu kuna baadhi ya aya za Biblia sio kweli. Na ukitaka nikuonyeshe nitakuonyesha.
Lakini ukionyesha unaambie
Wataka nikuonyeshe?
ngoja.
Wataka nikuonyeshe?
Unaonesha ni unipatie, mbona unasema mbona unachafua?
Unajua kwamba Biblia lazima ichujwe, lazima ifanyiwe vetting.
Mwalimu, unajua ukiniambia noti ni feki, unipatie noti ambayo ni halali.
Unajua hivyo? Mpe huyo nikuonyeshe, mpe nikuonyeshe kabla sijakusomesha. Sheikh Omar, kabla hiyo hebu weka pending kidogo. Chukua hata kalamu, chukua hiyo kalamu yake, weka hiyo pending hapo. Nenda Wakorintho wa kwanza 1:25. Alafu anyambia anaelewa nini hapo.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema,
1:25. Ndio? Aha. Aha.
1:25 Wakorintho wa kwanza inasema hivi, 25 inasema, niko hapa, nasema kwa sababu upumbavu wa Mungu anayo.
Ndio? Aha. Mpe mic. Mungu ana nini?
Maliza haya ama aje nisome. Aje usome nini hiyo?
Soma mwenyewe.
Aje nisome hiyo haya.
Si msomaji yupo? Mbona anachukua kazi ya watu wengine?
Aje nisome kwa sababu andiko tu zinasema watakutukana.
Wacha asome, wacha asome.
Kwa Qur'an matusi yako yatakuya.
Wacha asome mwenyewe.
Sijakataa. Mimi tunazungumzia habari ya Biblia.
Haya twende. Twende.
Tukitaka tuzungumzie habari ya vitabu, tunazungumzia habari ya Biblia kwamba nataka niamini 100%.
Umesema Wakorintho kwanza ngapi?
Mimi kimsimamo wangu siamini 100%. Wewe Qur'an unaiamini, najua huiamini.
Yeah.
Kwa hivyo you don't have to give me any evidence.
Yeah.
Na mimi pia nina haki ya kusema siamini na nakupa evidence kwamba Biblia ina mashaka ndani yake, na miongoni mwa mashaka imemtukana Mungu.
Twende hapa.
Haya, soma hapo, ni matusi au sio matusi? Soma.
Umesema Wakorintho kwanza ngapi?
Soma 1:25.
Inasema
Unajua haamini kama hiyo.
kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu.
Atufafanulie.
Maana yake ni kuwa Paulo anasemaje? Kama yeye ni mwerevu kiasi gani? Mwerevu wake yeye kwake Mungu kama upumbavu.
Haya, mimi nakupa mfano rahisi. Akija hapa kwa mfano DO ama chifu ama OCS ama OCPD au rais amekuja kuzindua hapa Hustler Fund, Alafu kwa kuwa amezindua, alafu useme upumbavu wako rais wetu, kabla hujamaliza hayo maneno utakuwa ushachangamkiwa na wale askari ambao hata ulijua walitoka wapi. Kwa sababu gani? Kuna nidhamu ya kumzungumzia mtu mwenye cheo, mwenye kuheshimika. Ikiwa mwanadamu huwezi ukamwambia maneno hayo, vipi unamwambia, unampa Mwenyezi Mungu sifa ya upumbavu eti kueleza uwerevu wake? Huoni kama ni ukosefu wa akili?
Nishakueleza.
Very good. Basi tumeelewana hapo, mpe mic sasa tuendelee.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima. Inasema 25, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu.
Ndio Yaani ule upumbavu wa Mungu ile itakavyokuwa, yaani umeenda ukamwona Mungu ni mwerevu, ukafika point fulani ukakutana na upumbavu wake, ule upumbavu wake ukawa ni bora kuliko hekima ya nani?
Ya mwanadamu.
Hivi Mungu anachembea upumbavu? Katika imani ya Kiislamu Allah is perfect. Allah yuko perfect, hana mapungufu kabisa. Hii ndio imani sahihi ya watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu.
Na udhaifu wa Mungu.
Haya, sikiliza, Mungu ana udhaifu. Unaona matatizo haya? Haya, sasa nenda 25:13. Hii nakuwa utakuwa umenielewa. Ndio maana huwa nawaambia Wakristo, ukishaelewa lugha ya Biblia na Ukristo wenyewe hauwezi kubakia kwenye Ukristo. That is why I had to leave Christianity. Ilibidi lazima niuache Ukristo kwa sababu ya vitu kama hivi, vitu vidogo vidogo. Lakini hata ukimuuliza mchungaji anashindwa, anakwambia sasa, unajua hiyo maneno imeletwa na mapepo na huwezi kuelewa mpaka uwe na Roho Mtakatifu.
Na haya
Mbona ukionyeshwa huu ni mkate na chai usemi sijaelewa, huu ni mkate ama ndo unga ngano ulisagwa kisha sijui mahindi ngano, huu ni mkate kweli huu? Hebu ngoja niuonje. Ah, inawezekana si mkate huu. Mbona usemi mpaka uwe na Roho Mtakatifu? Ukishaona tu ni mkate unakula, maana una njaa. We, ama mke wako ushamuona mke wako amekaa vizuri keshajipamba, alafu umuulize ndio wewe kweli ama si? Ai, mpaka niwe na roho, sije kawa ni mwingine huyu ama ni mapepo. We, kipindi hicho itakuwa zile hormones. Kuna hormone inahusika na hayo mambo inaitwa testosterone.
Unataka upate ushahidi kamili.
Upate ushahidi kamili.
Haya, tuendelee baba.
Kuna haja hata ya ushahidi.
Ndio unatulikiza wewe.
Tunavamia tena bila dua.
Haya, twende baba. 13. Mwanzo 25:13 nasema, na haya ndio majina ya wana wa Israeli kwa majina yao ni kwa vizazi vyao.
Sio majina ya Israeli, rudia.
Na haya ndio majina ya wana wa Ishmaeli.
Ismaili mtoto wa Ibrahimu. Huyu Ismaili akamzaa nani? Endelea.
Kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Kwa vizazi vyao.
Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari.
Nebayothi Na Kedari. Tulia. Huyu ni mtoto wa Ismaili. Kedari ukija ukifuatilia historia yake utakuja kukuta ana connection na Waarabu, na ndio maana kwa sababu Ismail alitoka kwa Hajar au Hagai kama mnavyosema yeye, yule mwanamke wa Kimisri. Na leo hata katika political demarcation in the world, Egypt imewekwa katika nchi za Afrika. Egypt imewekwa katika nchi za Afrika. Ndio maana katika wimbo ulio bora weka pending, nitakusomesha leo mpaka ukifika nyumbani huna haja ya kula. Huna haja ya kula. Mimi nasomeshaga mpaka mtu yule chizi yule tahira. Wimbo ulio bora 1:5.
1:5.
Ndio.
Wimbo ulio bora inasema. Wimbo ulio bora 1:5.
Na kuleta kule kwa Afrika.
16. 5:16.
Wimbo ulio bora 1:5, mlango wa kwanza aya ya 5. Sikiliza hiyo Afrika inaingia vipi?
Hizo alikuwa
Wimbo ulio bora 1:5. Maandiko hayo ushawahi kuyasoma hayo? Sheikh Omar, kuna maandiko ndani ya Biblia vituko vituko. Wimbo ulio bora 1:5 wakusaidia hao, wanaimbaga kila siku huko. Mlango wa kwanza aya ya 5.
Mbele ya Mithali wa.
Mbele
Wimbo ulio bora.
Mbele ya Mithali.
Mlango wa kwanza kitabu cha 5.
Haya.
Wimbo ulio bora 1:5.
Nenda nini? Nenda kashike. Mbele ya Mithali.
Haya.
Ndio.
Wimbo ulio bora. Hebu niacheni mfungue mwenyewe. Wanyi kumbe hamjui.
Wanakuconfuse sije ukasoma ikawatifua.
Hiyo najua anashika ndevu yule mwenje kwa sababu anajua da.
Wimbo ulio bora. Ngapi mwalimu?
1:5.
1:5. Inasema 1:5, wimbo ulio bora nasema hivi.
Ndio.
Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri
Mimi mweusi mweusi wangu. Unasikia maneno hayo? Unasikia maneno hayo? Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri wangu. Metaphorically, kizazi cha Ismaili kilipigwa vita mpaka Mwenyezi Mungu anajua baadhi ya watu watakuja kuwapiga vita, wana wa Israeli wakawapiga vita tena, akapata mtihani mpaka mama yake Ishaka, yani mke wa Ibrahimu Sara, pia akaleta tabu kwa mujibu wa sheria ya Biblia, kwa mujibu wa andiko wa Biblia, ikabidi Nabii Ibrahimu amuondoe ampeleke sehemu fulani ili akakae huko. Lakini ikathubutu huyu mama alitoka Misri, na Misri hata ukija ukiangalia ikasadifu kwamba hiyo Misri ni Afrika. Aya hii inakuja kutupatia prediction ya kwamba huyu mama yake Ismaili kumbe asili yake ni nchi ambayo imetokamana na watu weusi. Ndio maana wanasema Nabii Muhammadi naye ana chembe chembe za Waafrika. Kwa hiyo si mtume wa Waarabu tu, lakini amekusudia watu wote dunia nzima. Kwa hiyo usije ukawatenga Waafrika ukasema kwamba la, lakini kumbe Mtume Muhammad anawahusu watu wote. Ndio maana akasema mimi ni mweusi mweusi, lakini nina uzuri wangu, hata nitakavyochukiwa vipi, lakini nina nafasi katika nabii, katika unabii na katika utukufu. Sasa 27:12 Ezekiel, sikiliza balaa hilo la Kedari.
Ezekieli 17 27:12.
27:12. Hayo hujayasikia wala mchungaji hajakwambia. Endelea.
Ezekieli 27 12 inasema,
12. Ndio. Alafu utakuja kuleta kule kwa Yesu, utatafuta tundu ya kuingia wewe. 27:12.
niko hapo 27:12
27 27 21.
27:21.
21.
Kwa wale wenye kuandika
Ndio.
Kweli
27 21
21. Hiyo aya wimbo ulio bora, ukiendelea chini nakwambia japo nitachukiwa vipi, lakini bado nina uzuri wangu. Sasa mnapomchukia Mtume Muhammad, mnapompiga vita, anao uzuri wake, bado anabakia ni mtume. Anatingisha kichwa, anasema
inasema Arabuni, Arabuni na wakuu wote wa Kedari.
Arabuni, Arabuni na wakuu wote wa Kedari. Mpe Kedari.
Ana
Kedari ni mtoto wa nani?
Mtoto wa yule bibi yake Ibrahim kidogo.
Kedari ni mtoto wa nani?
Bibi Ismaili.
Sawa, Kedari ni mtoto wa Ismaili, si ndio?
Ndio.
Maana tumeona kule wana wa Ismaili Nebayothi na Kedari. Alafu tunaona huyu Kedari kaja akaungana na nani? Kwa mujibu wa hii aya.
Dedani alikuwa
Kaungana na nani? Biashara ilitembea nani na nani hapo? Kedari na wakuu wa Waarabu.
Waarabu.
Mpe maiki sasa 21:13 Isaya. Tunafunga chapter.
21:13
Hivyo ndivyo utume uliofika Arabuni. Endelea.
21:13
13 Isaya. Wewe unamtafutia kumtoa, kumdisqualify Mtume Muhammad katika utume wakati ndio mtume wa mwisho, tena kiongozi wa mitume. 21:13 Isaya.
Isaya 21:13 inasema 13 inasema hivi: ufunuo juu ya Arabuni,
Ndiyo. Ufunuo juu ya Arabuni.
ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala,
Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala,
enyi misafara ya Wadedani, waleteni wenye kiu maji.
enyi misafara ya Wadedani. Mpe maiki.
Anayo
Ufunuo ni nini? Unatoka kwa nani?
Ni kutoka kwa Mungu.
Ufunuo juu ya, ikiwa ufunuo umeenda Arabuni, maana mtume anatoka.
Arabuni. Arabuni.
Very good.
Lakini ukianza pale juu mwalimu.
Tumemaliza. Tumemaliza. Tumemaliza.
Haya.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa misango
Kakubali mwenyewe rais tu.
ni sawa.
Rais kwamba ufunuo Arabuni.
Haya, nauliza swali
Takbir.
Allahu Akbar.
mimi
Tumemaliza. Sasa kama una swali lingine, ngoja kidogo niongee na Waislamu, lakini kuelewa ushaelewa, alafu nitakuleta ile sehemu nyingine ili uelewe.
hapa. Mwalimu
Lakini aya iko wazi.
Bana.
nataka unipe hata mimi nataka nikaongee.
Nitakupa, lakini muhimu ushakubali na imeenda YouTube, watu wote wameona umekubali ufunuo juu ya Arabuni. Muhammad ni mtume kwa ulimwengu mzima.
Nataka nielezea hiyo umetoa sahihi kasema Arabuni. Ukianza pale juu imesema ufunuo juu ya Duma.
Ndio.
Nieleze hapa kwa mkutano huu. Arabuni katoka Muhammad. Sasa hapa jina inasema ufunuo juu ya Duma. Na yupi aliyetoka Duma, alafu tunafuata saa hii.
Atuambie wewe ndio mjuzi wa Biblia.
Wewe kama hiyo aya hiyo.
Mimi nimeijua hii kwa sababu hii aya hii tumetoka nayo tangu kule kwa Ismaili na Kedari, tukamwona Kedari ni mtoto wa nani. Nimekupa ile mtiririko wa matukio yote. Sasa hayo ya Duma, nenda kajadiliane na mchungaji wako, kesho uje utupe.
Huyo ndo huko atuambie.
Hakuna ile utarabuni hata Duma kutoka
Nenda uje utupe. Kwa sababu nenda kajadilia, kwa sababu context ya hiyo aya nimekutolea mtiririko.
Na ile ngapi? 13:24.
Sijaanzia hapo ujue. Sijaanzia hapo.
Umesema nusu nusu, mimi tu hapa.
Nimeanzia kule. Nimeanzia kule.
Haya.
Very good.
Nenda, nenda.
Najenga hoja zangu na mimi.
Subiri kidogo niongee na Waislamu kwanza. Subiri kidogo.